Alhamdulillah, mwanamke lazima yeye aongoze, aendeshe nyumbani kwake mwanamke. Na Mtume anasema katika hadithi, walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha mas'ulun an ra'iyatiha, mwanamke ni mas'ul, ni katika nyumba ya mume wake.
Tayeb.
Yani kusema kwa lugha yetu si hivi ya haraka haraka, yeye ni waziri mambo ndani na yeye waziri mambo nje. Yeye anatafuta nyumbani, nyumba kwake, yeye anahusika kila kitu.
Kwa hivyo mwanamke ni kiongozi ndani ya nyumba yake. Sister, umesikia hiyo ha?
Lakini kama mwanaume anasema kila kitu, hata mambo yake nje yeye anasimamia, hii haisihi. Lakini kumshauri mwanamke mwanaume ni sawa,
Kupata ushauri kutoka kwa mke wako haina tatizo.
naam, haina shida. Lakini mambo ya nje, mambo familia yake nene, yeye anachukua maamuzi yeye, hii sio kazi yake. Mwanamke unabebesha mzigo ambaye sio yake.
Sio ya kwake. Sawa sawa.
Na akili kina mama na kina baba wote ni sawa, hakuna tofauti. Wako kina mama wengi wana akili kuliko wanaume,
Sawa sawa. Kweli kabisa Sheikh.
hii wala haina nani yoyote. Ushauri mwanamke mtu ameshimu, lakini nyumbani ndani kuhusika wafanyakazi, chakula napikwa, kila kitu, nyumba nani ametoka nini, watoto nini, chakula, dakia mwanamke yeye asimamie mwanaume yeye mambo hamachie mke wake.
Okay.
Maanake mwanamke Mungu anamuuliza hii, kama Mtume anasema katika hadithi. Sasa kila mmoja na kazi yake.
Yeye kwenda kutafuta inakuwa ya mwanamume.
Ndiyo, naam.
Sawa sawa Sheikh.